Katibu mkuu wetu amezungumza juzi, na ni muhimu tutilie mkazo na tusisitize kwamba kauli ya chama chetu imeshatoka. Tunataka hatua zichukuliwe. Rais Samia Suluhu Hassan achukue hatua dhidi ya watu ambao wametajwa kusababisha ufisadi, wizi, hujuma dhidi ya nchi yetu. Na hilo halihitaji kusubiri. Kwa mfano, shirika la reli TRC, rais amevunja bodi. Unavunja bodi ya wadhamini, I mean bodi ya wakurugenzi, unaacha management ambao ndio watendaji. Hicho kitu ulishakiona wapi? Bodi inakuja kwenye kikao mara moja, inaletewa ripoti hii na hii na ile imefanyika, wanachangia. Management ndio wanaoendesha, ndio wanaolipa, ndio wanaoingia mikataba, ndio wanao sign contract. Hawa ndio wametuingiza kwenye matatizo. Unaambiwa vipande viwili, roti namba 3 na roti namba 4, kipande cha Makutopora Tabora, Tabora kuja nani, vyote ni vipande ambavyo vimesababishia hasara serikali ya trilioni 1.7, 1.7 trillion shillings. Watanzania si kama mnaelewa, hata nyie waandishi si kama mnaelewa trilioni 1.7 ilivyo fedha nyingi. Ukichukua hiyo fedha ukaiweka kwenye insurance, health insurance ya Watanzania, kila mtu atapewa insurance kwenye nchi. Kila Mtanzania atakuwa na health insurance. Ukichukua 1.7 trillion shillings ukaziweka kwenye miradi ya maji, tatizo la maji nchi hii litakuwa historia. Kila mtu atakuwa na maji kwenye nyumba yake. 1.7 trillion shillings. Ukichukua hizo fedha ukaziweka kwenye ujenzi wa barabara, sehemu kubwa sana nchi itakuwa covered na barabara za lami. Ukichukua hiyo fedha ukaiweka kwenye kilimo, hebu fikiria ukaweka hata bilioni 800 tu kwenye kilimo cha nchi hii, 800 billion shillings ukawekeza kwenye kilimo, watu wakapata maji ya kumwagilia, watu wakapata mashamba, watu wakapata processing industries. Kwa mfano, watu wanalima machungwa hapa Geita, mananasi. Kila msimu wa mananasi yanapovunwa yanauzwa mpaka shilingi 300, 400, 200, kwa sababu hatuna processing industries. Unaangalia nchi kama Colombia inatoa mananasi yamesindikwa, yamewekwa kwenye fomu ya mchuzi, yanakwenda Marekani. Kama mchuzi unakwenda kutengenezwa pineapple juices. Tukiingia kwenye maduka ya Tanzania hapa, maduka utayakuta labda siku hizi kuna juisi za Azam warau kidogo, lakini maduka sehemu kubwa utakuta kuna juisi za Ceres, utakuta juisi za Delmont. Hizo juisi zote ambazo zinakuwa imported, tena zingine ni za processing juices. Lakini matunda yanaoza hapa kila msimu kwa sababu hakuna kiwanda cha kusindika majuisi hapa nani. Vijana wetu wanapataje ajira kama hamna viwanda? Hamwezi kuwapa mikopo ya kulima. Watu hawawezi kuendelea kulima jembe la mkono lile lililolimwa na Musa kwenye Biblia. Zama za mawe, zama za zamani, watu wanaendelea kulima hivi hand hoe. Watu wanaendelea leo, watu eti wanalima wanaangalia juu, mvua mwaka huu itakosa. Mimi nimepita hapa, unapita hapa kwenda kwetu Tarime hapa, kuanzia Ramadi mpaka unaingia Mwanza, upande huu ni ukanda wa ziwa, maji yako pale. Na wale nao wanapataga njaa, wanasema hakuna maji, yani mvua haijanyesha. Yani kuvuta maji kutoka ziwani pale aweke kwenye kashamba kake avune mchele au mpunga, huu ni siku 90. Siku 90 unakuwa umevuna, na hauna season, ni maji tu. Una maji utapanda any season. Mahindi hivyo hivyo utapanda muda wowote ukiwa na maji. Watu wetu wanastavu, kilimo kimetupwa, hauwezi kuajiri vijana. Mwisho vijana wanaingia kwenye betting, wanaingia kwenye bodaboda.
Tukiwaambia bodaboda sio ajira, wanasema tunawatukana, lakini mimi nawahakikishia fedha hizi zingeingia kwenye kilimo, asilimia karibia 70 za vijana wangetoka kwenye betting na kwenye nini, wangekuwa kwenye viwanda hivi vya juice, wangekuwa kwenye kilimo chenyewe. Mtu anaendesha, kwa mfano tungekuwa na hii nani hapa, hii belt hii niliyoitaja, tunalima mpunga hapa. Hebu angalia umbali wa kutoka Ramadi mpaka unaingia hapo Kisesa, ukanda wa ziwa huu. Kote huko kungekuwa ni kilimo, kote ni kilimo cha umwagiliaji wa mpunga. Humo kungekuwa na viwanda vinavyo process, vinakoboa ile michele, vinapaki. Humo kungekuwa na viwanja vya ndege vinavyobeba hayo mazao kuyaondoa kupeleka kwenye masoko huko nje ya nchi. Sasa kijana ambaye angekuwa kijana wa bodaboda hapo, ungemwambia ukiendesha trekta pale utalipwa mshahara shilingi 800,000, utapewa health insurance, ukizeeka kuna nini kiinua mgongo. Nani angekuja kuendesha hapo bodaboda anatafuta shilingi 5,000 10,000 kwa siku? Wote wangekuwa kule kwenye viwanda vya kilimo. Wote wangekuwa kwenye kilimo kule, wanaendesha matrekta, wanaendesha harvesters, wana process viwanda, wanafanya nini. Pakistani mwaka jana imeuza mchele nje ya nchi yao 3.2 billion US dollars, ambazo ni karibia trilioni 6. Michele inauzwa mpaka hapa kwenye maduka yetu hapa ya Bashmart. Sisi Tanzania tunaagiza ngano kutoka hadi nchi inaitwa Saudi Arabia. Fedha hizi zimeibiwa. Hizi fedha zingewekezwa kwenye kilimo, zingefanya mapinduzi makubwa. Unaangalia nchi kama Namibia imepeleka nje ya nchi yao nyama ya dola za Kimarekani bilioni 2 ambazo ni karibia trilioni 5. Sisi ng'ombe wetu mmoja ana kilo 120, 180. Ukienda ng'ombe wa Namibia Brahimani ana kilo 1200. Kang'ombe kenu kamoja mle vinaingia 5, 6, 10 vinaingia kwenye ng'ombe moja tu la Namibia, kwa sababu wamefanya proper breeding. Na hiyo ni wajibu wa serikali. Nenda nenda hapo si Ukiriguru, nenda wapi hapo, angalia vitu wanavyofanya. Mimi nafuga ng'ombe, unatafuta hata majani ya bricharia tu unaagiza kutoka Misri. Hatuna hivyo vitu. Hizo fedha zote zingewekeza kwenye livestock and extension na utafiti wa majani na utafiti wa mbegu na utafiti wa breeding, vijana wetu wangepata ajira. Zimeibiwa. Bado Mwigulu yuko ofisini. Tunazungumza hivi, fedha hizi zote walizikopa kwanza kimagumashi kwa kuingia mkataba wa kukubali kuvunja sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi inasema unapokwenda kununua kitu kinachozidi bilioni 1 ni lazima tendering process itangazwe, watu washindane. Lakini hizi tenda zimekuwa awarded bila ushindani za matilioni ya fedha ya shilingi. Wamesababisha hasara hii yote kwenye roti namba 3 na roti namba 4 na roti zingine zote. Ukisoma mpango wa taifa wa maendeleo 2021 ulisema ujenzi wa reli ya SGR utagharimu trilioni 9.6. Ndio kiwango cha mwisho kabisa. Lakini hii reli nawaambia itachukua zaidi ya trilioni 20. Tunawezaje kuwa na nchi ambayo tunapanga mipango, tunafanya utafiti, halafu hatufati hiyo mipango? Mpango unasema trilioni 9 trilioni 9.6. Leo tunakwenda kutumia zaidi ya trilioni 20 na kitu kujenga hiyo reli. Tunataka hatua zichukuliwe. Wasipochukua hatua, Watanzania tutajimobilize kuchukua hatua dhidi ya hii serikali. Hebu sikia hili jambo kwamba bidhaa zilinunuliwa lakini hazikufika serikalini. Yaani wewe umenunua gari, kwa mfano kuna magari yalinunuliwa alafu hayakuonekana. Mwaka 2020 2020 2021 bidhaa zilizonunuliwa alafu hazikuonekana, hazikufika serikali, hazikuwa delivered, ni za bilioni 2. 2021 2022, hii ripoti tunayozungumzia bilioni 26, zaidi ya asilimia 1200. Yaani unakusanya fedha ya mtu maskini ambaye hawezi kula, unaikusanya kwenye kusaga, unaikusanya kwenye kila kitu. Mama maskini ambaye hawezi kula, unakusanya hospitali, unakusanya wapi, unakusanya wapi, unaikusanya hiyo fedha, alafu unanunua kitu hakionekani serikalini. Hakuna kitu ambacho hakionekani kwa sababu umenunua. Serikali bahati nzuri inanunua vitu vipya, new brand.
Ina maana mtu amechukua fedha ya umma akajinunulia yeye gari na mke wake. Yaani sisi tunafanya kazi, alafu mtu anachukua fedha yetu anajinunulia kitu kama ni mali yake. Hiyo ni serikali iliyobinafsishwa, sio serikali ya wananchi. Alafu mpaka sasa hatua hazijachukuliwa. Juzi nimemsikia mbunge mmoja anaitwa Jerry Silaa, eti anasema hebu angalia ujinga wa wabunge tulionao, wajinga kabisa wa mwisho, kwamba serikali tena iongeze shilingi 100 100 kwenye kila lita ya mafuta ili ziweze kutengeneza barabara. Huyu badala kazi ya mbunge, ndugu zangu, kila siku nalisisitiza hili na waandishi mnielewe. Bunge lilianzaje? Uingereza kulikuwa na ufalme. Mfalme alikuwa anafanya maamuzi anavyojitakia mwenyewe, starehe, vita, nini. Wananchi wakafika sehemu wakasema, sisi tunalipa kodi, mtu mmoja anatumia fedha zetu anavyotaka, anafanya vita, anafanya mapenzi, anafanya anasa, sisi tunastavu pesa zetu. Na kazi ya kodi ya mwananchi ni kujenga maendeleo, sio kulipana mishahara. Wananchi wakamuua mfalme Charles wa pili. Ndio bunge lilivyoanza. Wakasema tutaunda chombo ambacho kinaitwa bunge kwa ajili ya kusimamia pesa tunazolipa kwa niaba yetu. Hawa watakuwa our representatives. Mbunge ni mwakilishi. Naposema mwakilishi, sio kama unanielewa. Yaani badala ya sisi wote Mwanza nzima kwenda bungeni, tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu akawakilishe, akasimamie kile ambacho wewe, mimi na yule tungesimamia. Hatuna maji akaseme serikalini hatuna maji. Hatuna hiki akaseme. Kwa hiyo ndio bunge lilivyoanza. Hivyo hivyo Ufaransa, Mfalme Louis wa 16, wananchi walimfanyia guillotine. Wamarekani wenyewe walipigana kabisa. Na kuna sheria Marekani inasema no representation, no taxation. Kama hakuna uwakilishi, hakuna kulipa kodi. Na Wamarekani wanasimamia hilo. Kama hakuna kuwakilishwa, hatulipi kodi serikalini. Kwa hiyo hawa wabunge, sorry, kazi ya bunge ni kusimamia pesa za wananchi zinazokusanywa na serikalini na matumizi yake na kuangalia kama zimetumiwa vizuri. Kazi ya pili ya bunge ni kutunga sheria. Hizo ndo kazi mbili za bunge. Huu ujinga unaoitwa eti kuishauri serikali. Kazi ya mbunge sio kushauri serikali. Unashauri serikali vipi? Serikali inakuja na sera zake, inatuambia tutafanya hivi, kama imechaguliwa, sisi tunasimamia kile ilichotuahidi. Barabara uliyotuambia iko wapi? Umekusanya kodi, tuoneshe imejengwa wapi. Ikishindwa, bunge lina mandate ya kufukuza serikali, kumfukuza waziri mkuu kazi na serikali nzima ina dissolve, au kumfukuza rais, kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais, tunarudi kwenye uchaguzi mpya. Yaani mbunge badala alinde wananchi wake, yeye anakwenda kupendekeza kwamba kodi iongezwe zaidi. Hayo mafuta tunayozungumza yana kodi 18 hapo yalipo. Yaani hapo yalipo. Kama kusingekuwa na kodi, pump house ya mafuta pale Dar es Salaam ingekuwa shilingi 1400. Leo watu wanauziwa shilingi 2900. Alafu alivyo mjinga, yeye anasema mimi nimependekeza kwa wananchi wa Dar es Salaam. Yeye anajua wananchi wanaoweka mafuta Dar es Salaam ni wa Dar es Salaam. Hata mimi nilikuwa Dar es Salaam juzi na gari nimeweka mafuta. Sasa yule mshenzi anapendekeza mimi niongeze shilingi 100 hapo kwenye mafuta ili zikajenge nini? Barabara. Hizi zilizoibiwa yeye hazioni. Alafu unachukuaje pesa? Yaani tatizo la nchi sio kukosekana kwa rasilimali, ni tenga limetoboka, maji yanamwagika. Uenda wazimu ni kuendelea kujaza maji kwenye tenga lililotoboka, yataendelea kumwagika. Hatu chote yote ujaze bahari mle, yatamwagika chini. That's the problem of this country, kwamba tenga limetoboka, hakuna uongozi wa kuziba. Watu wa kuziba mianya ndio hawa wapiga makofi wakina Jerry Silaa na mwenzake nimemwona juzi anasema picha ya rais iwekwe kwenye sarafu. Yaani eti yeye anasimama bungeni, mbunge anasimama bungeni, watu wana njaa, bei za bidhaa zimepanda, anasema eti picha ya Mama Samia iwekwe kwenye sarafu. Kwa hiyo yani yeye hiyo ndo anaona ni hoja kwamba picha ya Mama Samia si ikiwekwa kwenye sarafu ndio wananchi watapata barabara. Imagine watu wa hivi. Sasa ndugu zangu, kuna ufisadi mwingi. Ukienda kwa mfano kwenye halmashauri ya Tarime, halmashauri mimi nayotoka, Halmashauri ya Tarime, wazabuni wasiokuwa na mikataba. Yaani mtu anakuwa mzabuni hana mkataba. Maana yake ni nini? Hii ni pesa imepotea katika mazingira, mtaambiwa tu imefanya kitu fulani. Wazabuni wasiokuwa na mikataba wamelipwa milioni 442 109 109,993. Wazabuni wasiokuwa na mikataba. Hiyo ni halmashauri tu moja ya Tarime, milioni 442. Vifaa ambavyo havikufanyiwa vipimo kuonekana ubora wake kinyume cha kanuni ya 244(1), wamenunua bidhaa za milioni 141. Unanunua labda x-ray machine, haikufanyiwa vipimo, inakwenda inaonekana hiyo x-ray haiwezi tena, inakuwa dumped tena, hela zikakusanywa kwa wananchi tena zinunue mwakani. Hiyo ni halmashauri ya Tarime peke yake. Ununuzi ambao haukufuata ushindani, hakukuwa na tendering process. Yaani tu mkurugenzi amekaa na watu wake wameamua hii tumpe Heche ili ufisadi ufanyike. Wakati huo anaongea pembeni, tutakupa kitu hapo kanunue wewe cha kwetu cha juu kiasi kadhaa, milioni 49. Unanielewa? Shule zilizojengwa kwenye maeneo ambayo hatuna hati za maardhi hiyo. Yaani inawezekana imejengwa kwenye ardhi ya mtu, baadaye huyo mtu baadaye akaleta noma na hiyo shule ikanani. Milioni 470 shule ya Regicheri. Sirari shule inaitwa Bukira. Sasa haya yote ni kwenye halmashauri moja ambayo sisi tukiwa pale tuliisimamia vizuri. Bwana Kulialia yule ni mtu dhaifu, limeenda pale na mbunge, mwenyekiti wa halmashauri asiyejitambua, ufisadi wote unafanyika kwa mwaka mmoja tu peke yake. Na hili nitalipata muda nilizungumze vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo hatuhitaji mtu atuambie tusubiri mwezi wa 11. Mwizi ameiba leo, si tusubiri mpaka mwezi wa 11. Nani anaweza kuiba hapo mtaani kitu cha mtu alafu anaambiwa subiri mwezi wa 11? Tunataka hatua zichukuliwe, management ya TRC ichukuliwe hatua, mawaziri waliohusika wafukuzwe kazi, wabunge watimize wajibu wao. La sivyo tutakwenda hatua ya pili, na Watanzania wajue hizi ni fedha zao zimeibiwa na wana haki ya kuchukua hatua. Hilo ni jambo la kwanza. Yapo mengi, yaani hiyo ni mifano tumetoa. Hatujagusa TANROADS, hatujagusa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kila kona ni madudu, ni wizi wa ajabu, na watu wanalala njaa, na Watanzania na nyie wenyewe mnajisikia kwenye mifuko yenu, kama mna uwezo mnajisikia. Others wanafanya kazi kwa nguvu, watu wanafanya kazi mashambani, wanalipa kodi, fedha zinaibiwa na watu wachache. Hilo jambo hatutaliruhusu, tutachukua hatua. Kwa hiyo haya ni mambo machache ambayo nitaka kuzungumza juu ya ripoti ya CAG na tutaendelea kuifanyia kazi. Jambo la pili, nimetaka kuzungumza kuhusu tume ya ushindani FCC dhidi ya uamuzi wa mahakama iliyoamua kwamba kuna sakata ambalo nafikiri mmelisikia na mnalijua kwamba Twiga Cement, kiwanda cha Twiga Cement kinataka kununua kiwanda cha Tanga Cement na actually wameshanunua. Sasa ukisoma sheria zetu za ushindani na haki za mraji na nini, zinasema ili kuepusha monopoly. Monopoly ni kama hivi CCM imemonopolize siasa za nchi yetu. Wamefanya CCM imedominate siasa za nchi. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba CCM haimuogopi mwananchi, kwa sababu mwananchi si anayeifanya iingie madarakani. Huko kwingine mnakosikia nchi zingine ambazo wananchi wanaheshimika, serikali haiwezi kufanya makosa, ni kwa sababu serikali inaogopa wananchi. Tukicheza na wananchi, kesho tutapigwa chini. Tukiiba, kesho haturudi madarakani. Lakini sasa CCM ime monopolize siasa za nchi yetu kwa kutumia vyombo vya dola. Kwa hiyo hata ikifanya makosa, nyie pigeni kelele, ni kama Mungu anabweka huko.
Sisi tunaendelea. Ni kama wewe uwe na duka moja tu hapa Mwanza, wewe tu ndio una sukari, utaamua muda gani ufungue na kuuza. Mimi mama mkwe amekuja nyumbani na kuja kukugongea kwamba bana, naomba uniuzie sukari, ni mama mkwe yuko hapa atengenezewe chai. Utasema mimi leo ni siku yangu ya kupumzika, siuzi sukari leo. Kwa nini? Kwa sababu wewe tu, mimi sina option, sio? Lakini maduka yakiwa mengi lazima uwe na adabu kwa wateja. Na wakati mwingine hata atataka akukopeshe kwa sababu ushindani mkubwa. Sasa huo ndio ubora wa ushindani. Sasa Twiga Cement inataka kumonopolize soko la simenti ya Tanzania kwa zaidi ya 60%, kitu ambacho sheria zetu zinakataza. Kwa sababu gani? Hivi tunavyozungumza, hivi leo tunavyozungumza, bei ya simenti Tanzania ni kubwa kuliko nchi yoyote ya Afrika Mashariki na Kati, hata kuliko Kongo. Mfuko wa simenti kwa mfano wa Kenya, ukienda Nairobi, ukibadilisha fedha zetu, ujue fedha yetu iko chini kwa fedha ya Kenya thamani. Lakini ukibadilisha pesa ya Tanzania kwenda kwenye fedha za Kenya, mfuko wa simenti wa kule Kenya unakuwa kama shilingi 9,000 Nairobi. Mfuko wa simenti huo huo wa Kenya ukifika hapo kwetu Sirari hapo, wamelipia ushuru na kila kitu, ni shilingi 12,000 wanauza. Mfuko wa Bamburi, mfuko wa Savana, mfuko wa Rhino. Wana viwanda vingi, wana viwanda kinaitwa Simba, Nyumba, Rhino, si nini, vingi, shilingi 12,000. Itashindikanaje mtu mmoja pale, mtu yoyote Kenya pale kujenga? Kama tunajali watu wetu, namba moja ni kuwapa housing. Ndio maana sisi kwenye sera yetu mwaka 2010 tulizungumza kuhusu housing, makazi, kwamba tutahakikisha watu wetu tunawaondoa kwenye nyumba za tembe, kwenye nyumba za majani, waishi decent life. Sasa hawa wanauza mfuko shilingi 12,000. Haya, huo huo mfuko wenu wa simenti, tuseme pale Dar es Salaam leo Twiga Cement pale Dar, kabla hujaja hata hapa Mwanza, pale Dar ni shilingi 15,000 mpaka 17. Kenya nimewaambia shilingi 9,000 Nairobi, umefika mpaka Sirari 12,000. Hata ukiutoa mpaka Sirari mpaka ukaufikisha Dar es Salaam unaweza kuuzwa labda 13,000, 14,000, 15,000, chini hata ya mfuko wa Twiga. Kwa nini? Kwa sababu Kenya kuna viwanda vingi, kuna ushindani. Sasa Twiga ambao wanauza mfuko huu kwa 15,000 Dar es Salaam, ukifika hapa Mwanza ni 19,000, ukifika Tarime kule kwetu ni 22,300. Hiyo ni bei ya leo dukani, 22,300. Wanataka waunganishe kiwanda cha Twiga na kiwanda cha Tanga Cement ili wa monopolize. Maana yake nini? Watapunguza uzalishaji. Wakishapunguza uzalishaji, ni principle ya kawaida, when the demand is high kuliko supply, demand yani mahitaji yanapokuwa juu kuliko supply, kuliko nini tunaita kwa Kiswahili, kuliko uzalishaji, kwa hiyo bei inakwenda juu. Kumbukeni bei ya mchele hapa juzi tu ilikuwa shilingi 1200 wakati Wasukuma wamezalisha kweli kweli hapa. Leo mchele shilingi ngapi hapa? 3000. Demand imekuwa juu kuliko uzalishaji uliofanyika mwaka jana. Mchele umetoka shilingi 2000, 1800 umekwenda mpaka shilingi 3000. Na unaweza kushuti mpaka hata 5000 kwa sababu demand ni juu kuliko supply. Hawa wanataka wachukue kiwanda cha Twiga Cement, wa monopolize, wapunguze uzalishaji kwa manufaa ya watu wachache walioko serikalini waliokula rushwa, halafu wawaumize wananchi, waondoe ushindani, mtu mmoja amonopolize, halafu atuuzie simenti kwa bei anayotaka, aumize wananchi zaidi, wananchi zaidi washindwe kujenga. Madhara yake ni kwamba CCM, serikali ya CCM haijali wananchi. Kuna chama kinaitwa cha Waraji kikaenda mahakamani kikafungua shauri kwa sababu sheria yetu inakataza. Kesi namba 6 ya mwaka 2022 wakashinda kesi kwamba serikali izuie Twiga Cement kununua Tanga Cement. Hukumu ipo mpaka sasa. Serikali imeshindwa kutekeleza Hukumu. Serikali isiyoheshimu mahakama zake ni serikali inayopaswa kutoka madarakani, kwa sababu hiyo ni lawlessness society. Tunakuwa na jamii ya watu wasiofuata sheria. Hivi wewe utaniambiaje mimi nifuate sheria kama wewe serikali hufuati sheria? Unamwambiaje Heche hapo kwamba wewe umevunja sheria, wewe hufuati sheria? Kama wewe hufuati sheria, wote tutaacha kufuata sheria na tutatengeneza jamii ya watu lawlessness. Mwenye mabavu atachukua kamera yako kwa sababu anakuzidi nguvu. Akiona una mke mzuri atakunyang'anya kwa sababu yeye ana nguvu kuliko wewe, kwa sababu hatufuati sheria. Hatuwezi kwenda hivyo. Naona hili swala ni swala la hatari, ni swala ambalo litapelekea wananchi kuingia kwenye matatizo makubwa ya gharama ya simenti kuwa juu, na hivyo hata wale waliokuwa na matumaini ya kujenga na kutoka kwenye nyumba za upangaji watashindwa. Na gharama ya simenti ikiwa juu, gharama ya mapango kwa wale wanaopanga itakuwa juu. Gharama ya pango ikiwa juu, maana yake hata watu ile hela ambayo ungetunza utalipa kwenye kodi ya nyumba. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni swala muhimu na ningeomba nyie waandishi mlipe kipaumbele. Tunahoji hicho kiburi cha FCC kushindwa kufata sheria na kufata hukumu ya mahakama kinatoka kwa nani? Sasa mimi napendekeza mambo yafuatayo. Tunataka mchakato mzima wa uuzaji ambao FCC inaujua uwe wazi na kile kinachoendelea kwa sasa kifahamike kwa umma. Namba moja hii. Tunataka amri ya mahakama ya ushindani ya kuzuia mchakato wowote wa kuuzwa kwa kiwanda cha Tanga Cement kwenda Twiga Cement na wadau wake wa Skansan iheshimiwe. Hukumu ya mahakama iheshimiwe. Kudharau amri ya mahakama ni kosa kubwa sana na hatuwezi kukubali kwenye nchi yetu mambo kama hayo yafanyike. Tunataka tujue nani yuko nyuma ya hili jambo. Ni hawa hawa vigogo wa serikali ambao wanagawana nchi hii left, right and center kama vile haina mwenyewe. Who is behind this thing? Nani anayefanya mahakama yetu isisikilizwe? Tume ya ushindani itekeleze wajibu wake kama ilivyoanzishwa, ikiwa ni pamoja na kusimamia ushindani wa haki na kuhakikisha mlaji wa bidhaa hawi muhanga wa wafanyabiashara. Tume ya ushindani hii ambayo ni FCC haiko juu ya sheria. Waziri wa viwanda na biashara, kwanza hata simjui ni nani, si nani kwenye nchi, kwa sababu kila siku mawaziri wanabadilika. Aresign kama hawezi kusimamia kitu kidogo kama hiki. She has to go or he has to go. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu ndugu zangu ambayo nimewaitia kwa leo. Tuzungumze na tuelezane. Nitawapa statement yangu, nitaisoma kwa undani na muifanyie